Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama kwa hakika mimi sikupanga ama sikutarajia kuwa nitakuwa nimesimamishwa niweze kutoa nasaha, lakini nasaha yangu ambayo kwamba ni fupi kulingana na wakati, watu nadhani tangu saa 8 wako hapa na wameweza kuvumilia muda mrefu. Sasa ikiwa nitazungumza maneno marefu nitakuwa mimi nafanya uthakili kwa wale watu. Nasaha yangu ni kwa wanafunzi. Wanafunzi kujua kusoma ni lazima ajitolee, ajitolee na awe mwenye bidii ya kutwalia yale masomo. Nafasi ya mwalimu kwa ukweli huwa ni chache, ambayo kwamba yeye anaiapply kwa mwanafunzi, lakini mwanafunzi ndiye mwenye majukumu ambayo kwamba ni lazima awe na bidii ya hali ya juu. Ikiwa mwanafunzi hana bidii, lawama zitarudi kwa walimu kwa kuwa hawasomeshi, wakati ikiwa mwanafunzi mwenyewe hana bidii ya kusoma. Hii itakuwa ni lawama ya bure kwa laumu walimu. Pasipokuwa na bidii ya wanafunzi, basi madrasa itakuwa haionekani natija zake, kwani natija ni watu wasome na waweze kusaidia wale wengine. Na wazazi ni lazima nao wawe mstari wa mbele kuweza kuwahimiza watoto wao kwenda kusoma. Bila ya umuhimu ama bidii ya wazazi, mwanafunzi kama yule pia ataona kuwa kwenda kusoma si muhimu, kama tunavyoona hali zimeweza kugeuka, dini ikawa haichukuliwi ni kitu cha maana. Na sisi wazazi ndio tunachangia kuonyesha kwa dini kama hii haina umuhimu. Ziko dalili nyingi ambazo kwamba mtu akiziangalia ataona kweli sisi wenyewe twachangia. Mifano ambayo kwamba ni midogo midogo, wakati wa hudhuri katika madrasa utakuta wanafunzi wanachelewa, ambapo kuwa wakati wa kwenda shule wanafunzi wanaamshwa saa 11, hata swala wengine hawaswali, isipokuwa wanabidihi na umuhimu wa kwenda shule. Lakini madrasa wanafunzi waja saa 2:30, ama mwingine aje baada ya breki akisema nimetumwa. Mzazi achangia udhaifu wa elimu ya dini. Wakati wa shule hamtumi, lakini wakati ambao kwamba ni wakati wa kwenda madrasa ndio anamtuma. Ikiwa ni msichana, osha kwanza vyombo ndio utaenda. Yule mara ametumwa dukani. Hali kama hii inaonyesha unyonge. Haya, kimavazi vile vile utakuta mwanafunzi wa shule ana uniform kamili, viatu ni kila kitu, nguo imepigwa pasi. Mwanafunzi ni yule yule waja madrasa anakuja na nguo chafu, nguo imekunjika kunjika, haiangaliki, mfuko anaobebea vitabu vya dini, hauna nidhamu nzuri. Wakati wa shule umeenda supermarket ukachagua bagi ambayo kwamba ni nzuri. Leo katika dini mifuko ni hii ya shilingi 10 na ya shilingi 20, ikiguswa kidogo yararuka. Je, dini hii umeweka uzito kiasi gani? Kwa hivyo sisi ndio ambao kwamba upande mwingine twachangia hawa watoto wasiweze kuelewa hii dini, waidharau.
Na bila ya kusoma umma uelewe umuhimu wa Uislamu, twaona hali inazidi kuwa mbovu ya kupigwa vita kila sehemu huu Uislamu ili urudishwe chini. Kwa hivyo sirefushi, lakini naomba wazazi wawe na bidii na dini, waweze hawa watoto kusoma na kuuelewa Uislamu. Kwa hayo machache, kama pengine nimezungumza neno lenye kumuudhi mtu, naomba msamaha, na lile ambalo kwamba pia nimekosea pia mnisamehe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika ustadhi hujakosea, hujakosea, sawa sawa. Na alhamdulillah kwa kalima yako nimefurahi inshallah. Lakini kama ndugu yako amekusudia, kimbia kimbia takutimika inshallah. Kwa hiyo tutawakaribisha wageni wetu ambaye ni mheshimiwa, ni ndugu yetu Bwana Boga. Jina la bwana si dogo. Mtu anapokuita bwana huwa amepandisha cheo kikubwa sana. Kweli. Kwa hiyo bwana ina maana kubwa, hatutaki kuzungumzia Boga, lakini Bwana Boga. Tumkaribisha Bwana Boga inshallah, mkaribisha ndugu yake Mheshimiwa Abubakar. Inshallah, karibu kalima dakika 3 inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, amma ba'd. Kwa majina mimi naitwa Ali Mboga, lakini jina maarufu ni Boga. Mimi ni mwanafunzi ambaye kwamba nilipitia katika hii madrasa, lakini inapojulikana sana kwa sasa, mimi nilisimama kama MCA hapa ya Port Ward, lakini kwa bahati mbaya riski haikuwa upande wetu, nikatoka namba 2. Inshallah wakati mwingine huenda riski ikawa upande wetu. Wazazi wangu pamoja na maustadhi, mimi sina mengi ya kuongea, lakini nadhani wanafunzi wetu ama wanafunzi wenzangu wameweza kuongea hapa, na kitu ambacho kilichonigusa sana, kuna mwanafunzi wa kike hapa aliongelea swala la swala. Wakati yule mwanafunzi wasoma, ilikuwa yeye mwenyewe yualia. Ishara na waomba wazazi wangu, ukitaka nyumba iwe na amani, ni mwanzo swala iweze kusimama, alafu vitu vingine vitafata. Na pia kuna mwanafunzi mwingine akasema kwamba kuna mambo yanaweza kutoa mtu katika Uislamu. Tafadhalini wazazi wangu, kuna mambo itakuwa labda wafanya, labda ni ada, labda wewe huelewi, lakini itakuwa ya kutoa katika dini na labda makosa si yako. Naomba tuweze kuzingatia haya watoto wetu walioweza kuyasoma. Na kitu chengine wazazi wangu, nawaomba kama tunavyowahimiza watoto wetu kwenda katika mashule, twawarausha asubuhi, uniform zao twawanunulia, vitabu wanapata, viatu wanapata, mabegi yao ni mazuri. Nawaomba tafadhalini, hii ndiyo dini ya haki. Tafadhali mtoto wako mwangalie kama unavyomwangalia skuli, ndiposa mtoto kama itakuwa amefaulu katika hii elimu ya akhira, ya dunia itakuwa ni kazi rahisi. Lakini kama itakuwa tutanguliza dunia mwanzo, itakuwa kila siku tunalalamika watoto wetu hawashiki maskuli. Lakini pindi mtoto atakapokuwa umemwanzisha madrasa na ukazingatia na ikawa wamuhimiza, itakuwa umesaidia mahali pakubwa sana.
Na kitu chengine nawaomba wazazi wangu, mnapowahimiza watoto wenu kusoma dini, maana hii ndio dini kamili. Nadhani saa hii katika nchi yetu ya Kenya inatetemeka kimpango, na ukiangalia ni elimu nyingine ya hao wazungu. Tafadhalini tuwahimizeni watoto wetu madrasa, wakisoma dini wataweza kuelewa kila kitu, maana hii ndio dini ambayo kwamba inasema haki, na kama kuna mahali watu wanakosea wanaambizana ukweli. Na kitu cha mwisho, hawa wanafunzi hawawezi kuwa wanafunzi bila hawa walimu. Na waomba tafadhalini, endapo si mtu hata kama na madrasa hii ama ni madrasa nyingine, kama kuna mkutano ama kama kuna kitu fulani chahitajika cha maustadhi, na waomba tusijifanyeni wanyonge. Hakuna kitu kizuri kama ukitoa kwa ajili ya Allah. Halafu hata katika maandiko yenyewe yasema ukitoa moja unapata ngapi? Ukitoa moja unapata ngapi? Sitwajua wenyewe. Kama unapata 10, usitoe moja hukuwa mjaribu Mwenyezi Mungu. Toa moja, toa hata kama ni 10, itakuwa imesaidia mahali pakubwa sana. Mimi mwisho kabisa ni kuweza kumwombea mama yetu aliyeweza kusimama na sisi kipindi hiki kigumu na akaweza akatustiri. Mwenyezi Mungu aweze kumjalia na amzidishie mahali kokote alipo. Mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kuweza kumkaribisha ndugu yangu Amuka kutoka Kitwefu. Karibu ndugu yangu.
Wanafunzi wetu, walimu wa madrasa na wazee wa barakatu. Nashangaa wanafunzi wanacheka, wana Amuka amesalimu kwa ufasaha zaidi. Mimi pia nimekulia hapa Mombasa, na wakati nikiwa mtoto mdogo kama hawa nilikuwa napenda sana pia kuchangamana na wenzangu kutoka area za kule, ndiposa nilipata kujifunza. Sitaongea mengi, lakini nataka niwashukuru tu kwanza wazazi pamoja na walimu kwa kazi nzuri mnayofanya kuhakikisha hawa watoto wanapata elimu ya dini. Zama zile wakati dini kweli wazazi wetu walikuwa wameishikilia vizuri, kulikuwa hakuna haya mambo tunayoyasikia hivi sasa. Maana ulikuwa ukiingia katika madrasa ulikuwa unapata vikoto vimejaa kule, na ukikuja manyumbani pia unapata vikoto vimejaa humo kwa ajili ya wale watoto wasioenda madrasa. Lakini siku hizi kwa sababu vimepungua, ndiposa unaona mambo yanafanyika vile yanafanyika. So ningependa tu kuhimiza wazazi kwamba tukaweze kutilia mkazo sana kwa watoto wetu kwa ajili ya jambo hili la dini, tukahakikishe kwamba watoto wote wanaenda madrasa ili wakaweze kupata mafunzo kutoka kwa hawa walimu wetu. Jambo la pili, hawa walimu naomba kama wazazi mkaweze kuwaangalia. Wanapitia changamoto nyingi kwa sababu wanategemea kidogo kile mnachokileta ndipo na wao pia wakaweze kujikimu. Kwa hivyo nawaomba watakapowaitisha basi mkaweze kujipigapiga ili nao mkaweze kuwaangalia. Sitaongea mengi, tutakuja kuzungumza zaidi kwa sababu tulipokuwa tumesimama mimi pamoja na wenzangu wa UDA tulikuwa na mikakati na mipango kwa ajili ya kusaidia madrasa zetu, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ametupangia siku nyingine, nina imani kwamba ile mikakati tutakaa chini na tuendelee kuzipanga, kwa sababu sisi ni viongozi, na tuone tutaweza vipi. Kwa sababu gani? Leo hivi tumekaa ndani ya tent, Lakini nina uhakika kwamba hizi tent tumezikodisha. Leo hii tunatumia hizi spika, lakini nina uhakika ya kwamba hizi spika zimekodishwa. Lengo na madhumuni yetu ilikuwa tukiingia tukaweze kuwa na mikakati vile madrasa zetu tutakuwa na hizi tenti zetu wenyewe, tutaweza kuwa na hizi public address zetu sisi wenyewe. Lakini kwa sababu bado tuko hai na bado sisi ni wanasiasa, Mungu akitujalia tutapanga ili siku za usoni msiwe mkikodisha hizi vitu, tuwe na vyetu sisi wenyewe. Ni kweli ama si kweli? Asanteni sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweze kuwabariki.
Shukran sana, shukran sana. Nina matangazo mawili, lakini kabla ya matangazo, mheshimiwa asema wazazi tuangalie walimu. Sasa sijaelewa tuangalie kwa macho ama tuangalie kule kwengine. Tangazo la kwanza, naambiwa yeyote ambaye anahitaji kuiangalia hafla hii aipate kwa jina Mahsha Mwinyi. Mahsha Mwi, M A H, Ma S H A Sha M W I, Mwi, Mahsha Mwi, ataipata hii hafla. Tangazo la pili, tualikwa hafla Azhar Bokoni Jumamosi baada ya asr. Kama tulivyokuja kwa wingi hapa, pia kule tufike kwa wingi inshallah. Kwa hiyo nampa ndugu yangu ustadhi atie dua kwanza, nataka kurekebisha Ustadh Suleiman. Atie dua ama kalimatu shukr kwanza. Dua kwanza. Ustadhi kidogo tutakupatia inshallah. Tutakupatia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ninaomba kipaza sauti hichi, sikutaka kuzungumza mimi kwa malengo yangu, na kipaza sauti hichi si peremende. Ilisemekana kuwa taambiwa mzee wa boma aje azungumze, lakini hakuna siku hata moja sikio laweza ziba. Kwa hivyo mimi namkaribisha mkubwa wangu, ndugu yangu kwa dhati, Bwana Ali, tafadhali. Karibu Bwana Ali, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Ali Athman. Kwa hiyo tunashukuru kwa hafla hii, imefanikiwa sana. Kwa pia nawashukuru wazazi kwa kuhudhuria kwa wingi. Kwa hiyo naomba tu tuwatie moyo wanafunzi wetu pamoja na walimu wetu, tushirikianeni panapokuwa na shida yoyote, simameni kidete, tusaidie wanafunzi na walimu wetu. Kwa hiyo machache nashukuru. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, kuna bwana mmoja ambaye ni chairman wa UDA aitwa Ali Hamisi Kitaka. Alikuwa aje lakini hakuweza kuja kwa sababu ya dharura, lakini ametumana mkono wake shilingi 1500. Mungu ambariki inshallah. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, Ustadh Suleiman, zile dua zako zile za ndani kabisa zile. Kuna mmoja aliambiwa soma Qur'an, amefika sura fulani, hiyo sijafika. Kwa nini? Kwa sababu ile ndani ndani sana sijafika huko. Kwa hiyo nataka zile dua za ndani ndani zile inshallah. Karibu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل ونصنع بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.